Mgonjwa anakutwa na pressure hospitali, kwa sababu mara watu kwa kashanga mtu kakaa kindu kadondoka chini.
Unampeleka hapo hospitali? Mm.
Ghafla mpigwa moyo anakwenda kaa na saloni.
Mm.
Daktari nimemleta, daktari sasa huyu mama pressure kali.
Mm.
Alikuwa anashida.
Dawa za pressure.
Anapewa dawa zakija huku wanakuja leo waganga wa Uswahilini.
Eh.
Mama, usinywe dawa ya pressure.
Wanamwambia.
Ukinywa inazidisha.
Eh.
Mama yule anamjaza, anajaa bichwa hili.
Halo? Eh.
Ile midana ficha chini ya uvungu mama, wanapa mida ya kienyeji gea we.
Safi. Wanakunywa dawa za kienyeji?
Wanaacha dawa mama, basi ikija ile pressure.
Mm.
Unamkuta mtu kapiga magoti ndani, ishingo haigeuki. Vipi? Baba nini? Baba dai kwa wapi? Acha, umeacha eh.
Eh.
Aya, safi sana.
Unaambia safi sana.
Lete bajaji, rudisha hospitalini.
Ehe.
Mama nilikwambiaje?
Mhm.
Nini dawa? Hayo umeyapata yapi? Mimi na yule mganga kienyeji nani bora? Chozi hili, maana unajua pressure ikishapanda, ndonga haitikisiki, ndonga misuli imewamba.
Eh.
Sasa sio huyo mwingine akapima sukari. Nikamwambia vitu vyote duniani.
Kaambiwa ale vitu vya sukari. Kaambiwa ale
Dokta kamshauri asile, kaambwa na watu kula mimbilimbi, mbilimbi sado.
kwamba kula.
Weye, kala zile mbilimbi, kaja hapa kakuta watu wanakula pilau, kakong'ota na soda juu.
Eh.
Gea we.
Eh.
Tunasikia mtu chumbani kwa kama anagonga ile ugongaji wa kusema mimi ninakufa.
Eh.
Ako.
Eh.
Ako. Mimi na ndugu zangu, mbona kama nasikia ako?
Mm.
Tufungue mlango.
Eh.
Maungo ya siri wazi.
Usiniambie.
Yaani kaganda namna hii.
Sukari imepanda.
Vipi? Akali. Vipi? Akali panda, akali.
Oh.
Yaani imemtoka sauti la kifo, akali ka.
Ehe. Mm.
Jamani mseba msebe bebe. Saja tukampeka hospitali.
Mkampeleka hospitali.
Daktari anamwambia alikwambiaje? Unaniambia nitumie dawa. Umetumia dawa. Mimi kuna mtu katoka Kisarawe kanambia mganga wa kutibu sukari, kanipa minani mimbilimbi nile na mijani sijui mijani gani.
Mbirimbe.
Kwa hiyo nikinywa dawa hizo na kuambia sasa leo umekipata kitu gani?
Mhm.
Kanyamaza kimya gea.
Jamani. Sasa kwa nini lakini wanakuwaga wabishi?
Yaani wanaona kama madaktari hawajasoma. Mtu wengine anakaguliwa makalio yake na mipunye.
Wanaona eh.
Anaambia na mipunye, damu imechafuka.
Eh.
Njoo chome sindano na baba kuchoma saa kimbia. Mipunye na mtoto kwa mashavu.
Hataki.
Baba mtu mzima asikia Mungu mashavu yamejaa mapunye. Hivi kwa nini wanaogopa, yaani wapendi kusikiza madawa hapo.
Kweli? Ni kwamba wanaogopa kunywa dawa au hawaamini madaktari?
Yaani hawaamini, yaani kama wao wanaamini wataalamu wao.